Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema tofauti kati ya sheria na neema, tofauti kati ya sheria na neema. Na leo tutaendelea kuchanja mbuga, tutaangalia mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kuangalia eneo la baraka, na kuhakikishia kuna surprise na kusubiri. Kwa hiyo usikose, piga simu na wengine waambie waweze kusikiliza kipindi hichi. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram ni mtandao wa kijamii unaofanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukaupata katika App Store. Unaenda unapakua katika App Store. Ukishapakua basi utatutumia ujumbe mfupi, tutasema niunge. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaungwa, na kwa maana hiyo utaweza kujifunza bila shaka yoyote. Kwa hiyo namba ya kutuma ni 0789500242, 0789500242, 0789500242, nawe utaungwa. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Nasema asante sana sana sana. Pia natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu yote. Tunasema asante sana sana sana. Na natoa pia shukrani kwa ajili na shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana sana sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwako ili uzidi kuendelea kugusa maisha ya watu wengine wengi zaidi, na kwa maana hiyo taji yako ni kubwa katika ile siku kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwisho, kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, basi nakukaribisha katika mafundisho haya ya Kristo, mafundisho ambayo yanakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo ukutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike ukazima redio ama kutoka kwenye grupu. Tafadhali tupe siku kadhaa tuendelee kukuhudumia, Roho atakuhudumia na utaweza kufurahia mafundisho ya Kristo utakapoanza kuyaelewa. Baada ya kusema hayo, basi nataka tupige hatua. Tumekuwa tukiangalia tofauti kati ya sheria na neema, na tumeshaangalia nadhani mambo saba, tofauti saba. Leo nataka tuendelee na tofauti ya nane. Tofauti ya nane. Na tofauti ya nane nataka tuangalie kwenye eneo la baraka, kwamba chini ya sheria, sheria au torati inatoa baraka na laana kwa wakati mmoja. Inatoa baraka na laana. Sawa? Sheria inaachilia ama inatoa baraka na laana kwa wakati mmoja, ningeweza kusema namna hiyo. Na ama no, niseme inatoa baraka na laana. Chini ya neema, neema inatoa baraka peke yake. Tarudia tena. Sheria inatoa ama inaachilia baraka na laana. Vyote, baraka na laana. Wakati neema inaachilia baraka peke yake. Sasa mambo kadhaa nielezee hapa kwa kifupi. Kwa mfano, unaposoma kwenye Kumbukumbu la Torati ukaenda mlango ule wa 28. Okay. Labda nianzie mahali kwanza. Ngoja tena tukaanze kwenye Wagalatia 3. Wagalatia 3 itatusaidia. Wagalatia 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Wagalatia 3 9 na 10. Wagalatia 3 9 na 10. Kwa lugha nyingine nielezee hivi, tunapozungumza kwamba sheria inatoa ama inaachilia baraka na laana, maana yake ni hii kwamba ninapotii ninabarikiwa, nisipotii ninalaaniwa. Umeelewa? Ndio maana nasema kwamba sheria inaachilia baraka na laana, kwamba nikitii ninabarikiwa, nisipotii ninalaaniwa. Kwa upande mwingine, neema inaachilia baraka peke yake. Kwa nini? Kwa sababu baraka tunaipata kwa kuzaliwa mara ya pili. Hatupati kwa kutii, hatupati kwa kufanya chochote, tunapata kwa kuzaliwa. Kwa hiyo kwenye Wagalatia 3 nisome mle mstari wa 9 na wa 10 kama nilivyokueleza, alafu tutachambua mambo machache, mambo yatakaa vizuri. Sikia anavyosema Wagalatia 3 9 hadi 10. Anasema basi hao walio wa imani, tunakuwaje wa imani? Tunakuwa wa imani. Ukirudi mlango ule wa pili wa Galatia 2 tukasoma mstari ule wa 16, anasema hivi. Wa Galatia 2:16 anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa mstari ule wa 26 anasema hivi. Okay, labda nikueleze kitu kimoja kwamba katika huu mlango wa 27 Musa walikwenda wakakaa kwenye vilima viwili. Kilima kimoja wakakaa watu ambao wanasoma baraka, kilima kingine wamekaa watu ambao wanasoma laana. Naona eh? Na kwa maana hiyo wakaanza kusoma, alafu kule mwisho wanapoishia wanasema hivi. Angalia ile mstari wa 26. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen. Sasa angalia ile mstari mlango wa 28. Mlango wa 28 mstari wa kwanza anasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake mangapi? Yote, sio baadhi. Maagizo yake yote ni kuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa anasema nini? Anasema kwamba nitakapoisikia sauti ya Bwana Mungu, nitakapoitii, nitakapotimiza maagizo yake yote, sio baadhi. Sasa kumbuka kwenye sheria kuna maagizo 613. Maagizo. Kwa ili niweze kupata baraka chini ya sheria, basi ni lazima nitimize sheria zote 613 kwa ukamilifu. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza, kwa ukamilifu. Nikishazitimiza hizi sheria zote 613 kwa ukamilifu, ndipo baraka zote sasa zitakuja juu yangu na kunipata na kunipita na kupitiliza, ku overtake me. Sijui kama unanielewa. Sasa lakini anaendelea kuzitaja zile baraka sasa. Anataja hapo, anataja, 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 anafika mstari wa 15. Tuko Kumbukumbu la Torati 28. Mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo nitakapokuja laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo anasema nikitimiza maagizo yote ya Mungu, baraka zinakuja. Nikishindwa kutimiza maagizo yote, laana inakuja. Sasa kumbuka nimekuambia amri ziko 613. Sasa nikuulize wewe rafiki unayenisikiza, amri ya 11 inasemaje? Nisaidie kitu. Naomba uende ukamuulize mchungaji wako amri ya 11 inasemaje?
Anasema unatakiwa ushike sheria zote 613, ukizishika ndipo baraka itakuja. Kwa lugha nyingine sasa, kama na uone kituko hichi, kama nitashika sheria zote 612 alafu ya 613 ikanishinda, unajua kinachotokea rafiki? Sikia Yakobo anavyosema, Yakobo 2:10 hadi 11. Yakobo 2:10 anasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Anasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sasa wengi hawaelewi hii kitu, ngoja nikueleweshe. Anasema hivi. Okay. Anasema, najua wengi mmezoea kusikia amri 10. Tuache kwanza 613, tuzungumzie hizi 10. Kwenye amri 10 anasema kwamba neno linasema usizini. Sasa anasema ijapokuwa haukuzini lakini umeua, wewe unahesabika umevunja amri zote 10, na kwa sababu hiyo adhabu ya kuvunja kila amri, adhabu ya kuvunja amri ya kwanza inakuja juu yako, adhabu ya kuvunja amri ya pili inakuja juu yako, adhabu ya kuvunja amri ya tatu inakuja juu yako, adhabu ya kuvunja amri ya nne inakuja juu yako, ya kuvunja amri ya tano na ya sita na ya saba na ya nane na ya tisa na ya 10 zote zinakuja juu yako. Sasa kumbuka, wewe umetimiza amri zote 9. Kwenye amri ya 10 ndo ukakosea ukavunja. Anasema sio kwamba utaadhibiwa kwa kuvunja ile amri moja. Labda chukulia ndo umevunja, labda amesema usiibe, wewe umeiba. Lakini hizi amri nyingine zote umezitunza. Okay, tuchukulie labda hujafanya hivyo. Kumbuka wewe ni Mkristo, ukumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Wewe nadhani ni amri ya 3 kama sikosei. Alafu wewe umeenda umefungua duka lako. Kwa maana hiyo sio tu kwamba wewe maana yake ni kwamba sio tu kwamba unastahili adhabu ya kuvunja sabato ya Bwana, lakini wewe unatakiwa upewe adhabu nyingine zote. Sasa kumbuka sheria ziko 613. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba nitakapotimiza sheria zote 612 alafu nikakosea kwenye sheria 613, zile sheria 612 zinahesabika kuwa ni sifuri. Na kwa sababu hiyo adhabu itakayokuja juu yangu inakuja adhabu ya sheria zote 613. Kwa hiyo kama nilikuwa nimetunza maagizo yote ya Mungu 612, maana yake ni kwamba nastahili baraka zije juu yangu, alafu kwenye 613 nikakosea, basi ina maana badala ya kuja baraka 612 plus jumlisha laana ya 613, inageuka zinakuja laana 613. Hiyo ndio sheria rafiki. Na hili nilizungumze kidogo hapa. Kwenye kufikiri kwetu wa Kristo tumekuwa tukifikiri hivyo. Nitatoa mfano. Mtu anakwenda kwenye maombi ya kufunga labda siku 7. Anapiga maombi yake ama siku 21. Piga maombi yake vizuri, amekaa mlimani kule porini, yuko yeye na Bwana, anaimba pambio, anamtukuza, anamfurahia Mungu wake. Alafu baadaye anateremka, anarudi nyumbani. Baada ya siku 21 zile. Anakaa siku ya kwanza, siku ya pili mtu anamkorofisha, huyu ndugu anakosea, anakasirika, anampiga yule mtu kibao. Na labda na katusi kidogo kanatoka. Kufuatana na walokole wengi ni kwamba zile siku zote 21 zinakuwa sifuri. Yaani zile siku 21 alizoenda kufunga kaa mbele za Bwana, zote ghafla zinageuka zinakuwa sifuri. Unajua kwa nini unawaza hivyo? Kwa sababu bado wewe uko chini ya sheria. Bado unaamini sheria ina nguvu kuliko neema ya Mungu. Sasa anasema wale wote walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo baraka ninaweza nikatafuta kupitia chini ya sheria ambayo siku zote nitafeli, ama naweza nikakubali kwamba mimi nimebarikiwa kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, katika chini ya neema tumezaliwa, tumebarikiwa. Angalia Waefeso 1:3. Waefeso 1:3 anasema Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa lugha nyingine, chini ya neema nimezaliwa tayari nimekwisha kubarikiwa. Kwa hiyo kubarikiwa kwangu hakutegemeani na matendo yangu. Kubarikiwa kwangu kumetokana na mimi kuzaliwa mara ya pili. Kwenye sheria kubarikiwa kwangu kunategemeana na utii wangu. Kwenye neema kubarikiwa kwangu kumetokana na mimi kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ni urithi wangu, ni haki yangu. Na kwa sababu hiyo sasa inatuleta kwenye pointi moja muhimu. Kwenye pointi moja muhimu. Fungu la 10. Na hoja inakuja hapa ni hii. Watumishi wengi wanafundisha watu kwamba nikitoa fungu la 10 nitabarikiwa, nisipotoa fungu la 10 nitalaaniwa. Malaki 3:10. Ama ngapi, mstari wa 7 sio ngapi ule, kuanzia wa 7 mpaka wa 10. Okay. Unadhania hawa watu wako chini ya nini? Nikitoa fungu la 10 nitabarikiwa, nisipotoa fungu la 10 nitalaaniwa. Unadhani hiyo ni chini ya sheria ama chini ya neema? Wajanja wa mjini tayari mnajua hiyo ni chini ya sheria. Lakini kwenye neema ikoje? Mimi nilipozaliwa nimezaliwa tayari nimekwisha kubarikiwa. Kwa hiyo kuna tofauti ya utoaji wa fungu la 10 chini ya neema na chini ya sheria. Sasa nafahamu nikizungumzia habari la fungu la 10 kwenye neema, kuna wale walimu uchwara wa neema wanakurupuka. Unafundisha ni kutoa fungu la 10 ni chini ya sheria, ni chini ya torati. Alafu wenyewe wamechapika kuliko kiatu cha baniani. Na wengine mnadanganya watu, mmeenda benki mmechukua mikopo, mnafanya biashara, alafu mnadanganya watu ni baraka ya Bwana, kumbe ni madeni. Mnadanganya watu tu. Sasa twende taratibu. Kitu cha kwanza, swala la fungu la 10 sio swala la sheria wala swala la neema. Fungu la 10 siku zote lilikuwepo tangu kipindi cha Abrahamu. Na Abrahamu alikuwa chini ya neema, na Abrahamu akatoa fungu la 10, period. Si neema imekuwepo siku zote. Torati ndio imekuja ikaingia hapo katikati kwa kipindi kifupi kwa sababu ya uasi wa Israeli. Baada ya hapo Kristo alipokuja torati ikaondoka. Sasa swali linakuja kwenye fungu la 10. Kwenye sheria ninatoa fungu la 10 ili nibarikiwe. Kwenye neema ninatoa fungu la 10 kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Unaona tofauti rafiki? Moja, natoa ili nibarikiwe, hiyo ni sheria. Kwenye neema ninatoa kwa sababu tayari nimeshabarikiwa. Vitu viwili tofauti kabisa. Na kwa sababu hiyo hata nisipotoa fungu la 10 bado mimi nimebarikiwa. Nirudie tena, najua nimegusa pagumu hapo, kwamba kwenye sheria wanasema toa fungu la 10 ili ubarikiwe, usipotoa fungu la 10 unalaaniwa. Lakini chini ya neema ninatoa fungu la 10 kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Na tena hata nisipotoa fungu la 10 bado haibadilishi ukweli kwamba mimi nimebarikiwa. Kutoa kwangu fungu la 10 ama kutokutoa hakuathiri baraka yangu, ila kutaathiri nini? Kutaathiri matokeo ya baraka yangu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kama kweli ninakubali na ninaamini kwamba nimebarikiwa na kwamba ninakubali kwamba Mungu ndiye chanzo cha utajiri, chanzo cha ustawi na mafanikio yangu, then natakiwa nimheshimu Mungu na mali zangu, natakiwa nimpende Mungu na mali zangu, natakiwa nimwabudu Mungu na mali zangu. Kwa hiyo kutoa fungu la 10 ni sehemu ya kumwabudu Mungu, ni sehemu ya kumpenda Mungu, ni sehemu ya kumheshimu Mungu. Mungu ambaye alinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu ambaye alinipenda tangu nilipokuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo mimi kutoa fungu la 10, kutokutoa fungu la 10 hakubadilishi mtazamo wa Mungu kuhusu mimi, wala hakubadilishi baraka ya Mungu ambayo tayari iko katika maisha yangu. Isipokuwa baraka ya Bwana inatenda kazi kwa kadiri ya imani yangu ilivyo. Na fungu la 10 ni njia mojawapo ya mimi kudhihirisha imani yangu katika hiyo baraka ambayo Mungu amenipa. Kama ninaamini kweli mimi nimebarikiwa, then nitakuwa baraka. Na sehemu mojawapo ya kuwa baraka ni kutithe, kutoa fungu la 10. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo nitarudia. Sitoi fungu la 10 ili nibarikiwe. Natoa fungu la 10 kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Kwenye sheria Nikitoa fungu la 10 nabarikiwa. Nisipotoa fungu la 10 nalaaniwa. Chini ya neema natoa fungu la 10 kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Na hata nisipotoa fungu la 10 silaaniwi. Ndio unasema kama ulaaniwi unakuwa nani? Unakuwa mpumbavu, unakuwa mjinga. You become stupid. Kwa nini usitoe fungu la 10? Sasa najua hapo watu mnanuna. Na ngoja nikuulize kitu kimoja. Nikuulize kitu kimoja tu. Utatuthibitishiaje kwamba wewe unamtegemea Mungu katika uchumi wako? Unawezaje kushiriki katika uchumi wa ufalme wa Mungu pasipokuwa mtoaji? Na hatukwambii utoe fungu la 10 kitorati torati, legalism. Hapana. In fact unaweza ukawa mtoaji mzuri kiasi kwamba mpaka ukawa una... Sasa watu wengine wananiambiaga hivi, mwalimu, hili fungu la 10 kwenye neema tunatoa zaidi. Okay. Kabla ya kuanza kutoa zaidi, toa basi 10% kwanza. Acha utapeli wewe. Unajua mimi nawajua nyinyi matapeli nyie. Yaani hiyo 10% yenyewe utoi, alafu unakuja na siasa yako hapa. Unajua mwalimu, kwenye neema tunatoa zaidi. Okay. Kabla ya kuanza kutoa zaidi, toa hiyo 10% kwanza. Na ni swala la equity tu, ni swala la uungwana. Ngoja nikuulize kwa mfano. Ngoja nikupe mfano mdogo. Tusiende mbali sana. Tuko kwenye mafundisho haya tunasikiliza. Haya mafundisho yanavyokuja kwako, inawezekana unasikiliza kwenye redio ama unasikiliza kwenye mtandao wa kijamii. Haya mafundisho tunavyokuletea, maana yake ni kwamba kwa wale kwenye redio tunalipa, tuna hela tunalipa. Tunalipa kila siku, kila kipindi kinavyoenda hewani tunalipa. Sio bure. Hilo ni la kwanza. Lakini pia kuandaa hivi vipindi na kuvifundisha tunatumia umeme, watu wanakaa, kuna watu wanafanya hii kazi full time. Hawa watu wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuvaa, wanahitaji maisha. Sasa nikuulize swali, inawezekanaje wewe ukawa unasikiliza kila siku na unafurahia haya mafundisho, hutoi hata shilingi moja kusupport hiyo kazi? Je, unadhania ni fair kwamba wengine tu ndo wanabeba gharama, wewe uchangie hata shilingi? Kwa hiyo Mungu alipoleta swala la fungu la 10 ilikuwa ni kuleta uwiano, ili yule ambaye kipato chake ni shilingi 100 na yule ambaye kipato chake ni shilingi 1000 na yule ambaye kipato chake ni shilingi bilioni 1 na yule ambaye kipato chake ni shilingi milioni 10, wote wao wametoa sawa sawa. Kiasi gani? 10%. Asiwepo ambaye amebeba mzigo zaidi ya mwingine. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu kwamba kila mtu ashiriki kihalali katika kufanya hiyo kazi ambayo Mungu ameagiza. Unanielewa ninachokizungumza? Ndio sababu nzima ya kusema watu wa tithe. Of course kuna swala la kumheshimu Mungu, kuna swala la kumwabudu Mungu, kuna swala la kumpenda Mungu, lakini pia ilikuwa ni kwamba ili kusiwe na mtu ambaye anabeba mzigo zaidi. Kwa sababu kibinadamu tunategemea kwamba yule aliye na hela ndio anatakiwa abebe majukumu zaidi. Sisi wengine wote ni maskini, sisi wengine wote ni matonya ombaomba. Kwa hiyo tukisikia ya kutoa, ya kushiriki kwenye kazi ya Bwana, sasa mimi siwezi, mimi ni maskini. Fulani ana hela atoe. Wewe hujakaa chini ya neema bado, uko kwenye torati, laana inakusumbua. Kwa hiyo kwa nini usiruhusu tukafumua fumua hicho kichwa alafu tukatengeneza waya upya na nyaya za neema? Kwa hiyo nitarudia tena rafiki, kwenye torati sheria, nikitii nabarikiwa, nisipotii ninalaaniwa. Nikitoa fungu la 10 nabarikiwa, nisipotoa fungu la 10 nalaaniwa. Chini ya neema nimebarikiwa kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Nimebarikiwa kwa sababu ya kuungana na Yesu Kristo. Natoa fungu la 10 kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Na hata nisipotoa fungu la 10 silaaniwi. Nakuwa mjinga tu, lakini silaaniwi. Nitaendelea kuwa kipenzi cha Mungu, nitaendelea kuwa mwenye baraka, lakini silaaniwi. Nitakuwa ni mtu aliyebarikiwa aliye mjinga, hajui namna ya kutumia baraka yake. Umeshaona tofauti hiyo rafiki? Haya ndo tofauti ya maisha ya neema na maisha ya sheria. Ndio maana tunatoa kwa furaha. Ikitokea hujatoa fungu la 10 ya ukondi, haukosi usingizi, no, unaendelea na maisha. Next time ukipata unatoa. Sasa kama ungependa hayo maisha, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bila hivyo huwezi kushiriki kwenye haya maisha. Kumbuka, baraka inakuwa ni yako kwa kuzaliwa, na ili uweze kuzaliwa lazima muamini Yesu Kristo. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa Ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.